Julikana kwa jina la J Network Lobby Group limelalamikia hatua ya baadhi ya wanasiasa kuteka nyara mchakato wa BBI kwa kile ambacho wanadai ni mwendelezo na shinikizo zenye ubinafsi na unafiki wa kisiasa. Kwenye kikao na wanahabari, vijana hao wamewataka Wakenya kuwa macho dhidi ya wanasiasa wanaotoa cheche za chuki. Vilevile wameitaka serikali kuiga mataifa mengine duniani ambayo yamesitisha shughuli muhimu kama vile safari za ndege na mikusanyiko ya watu kiholela ili kuzuia kuenea kwa homa hatari ya virusi vya korona.
Mambo ya rallies, kwa sababu tuko na coronavirus na the whole world has taken precautions to secure its citizen. Tunashangaa sana saa hii pato serikali ina organize mikutano ya BBI kama ile mkutano itakuwa Nakuru. So tukiwa na watu wawili watakuwa na corona huko, inamaanisha tutakuwa na shida the following day. So tunawaambia wasuspend BBI rallies. Kama ni mambo ya kucollect maoni, maoni hatuuzi. Wametumia 10 billion kufanya nini? Because maoni sisi hatuuzi. Sisi tumeandikia watu wa BBI tukawaambia sisi ndio tulikuwa tunawakilisha sauti ya mwananchi. Mtupatie nafasi we make our reservation. We tell you where you have gone wrong, where you have done it. But wametuambia tuende tuambie magavana wetu, hao ndio wanasikizwa huko, waende waseme. Maneno ya matusi tumesema ikomeshwe.
Nasikia watu wakitembea, haswa wanasiasa wakisema ati wanatuweka pamoja sisi wananchi. Wakenya ni watu wanapenda amani sana, sababu mtu kama mimi ninakaa na Wakamba, ninafanya na Wakamba, sijakosana na Mkamba hata siku moja sababu ya siasa. Ninakaa na Wajaluo, sijakosana na Mjaluo hata siku moja. Ninakaa na Wakikuyu na kila kabila tunakaa nao tunasikizana. Lakini wanasiasa wakifika kwa podium, uwanga wanatuchochea mpaka sisi tufanye nini? Tuanze kupikana sisi wenyewe, ambapo saa hii ukienda unasikia mtu anasema building bridges, tunataka kuweka watu pamoja, ambapo ukienda hata kuuliza mwananchi yeyote wana build bridges kuweka watu pamoja kabila gani?
BBI iko na ajenda ambao haijaeleza mwananchi vizuri.